Siku ya leo nimetumia fursa ya kuongea na baadhi ya wazazi na nimesikia maoni yao na ushauri wao, na tumekubaliana kwa pamoja ili zoezi la jukumu la kuwalea wanafunzi au wanafunzi wetu kuwaambia wahudhurie shuleni, hiyo ni jukumu la kwetu sote. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na wazazi, kwa sababu kama shule imeanzisha utaratibu wa kuonana na mzazi na mwanafunzi kwa pamoja kwa ajili ya kuzungumza maendeleo ya mwanafunzi ili kuona je, utoro shida ni nini, mwanafunzi anataka nini au anasema nini, na kuweza kumsaidia kwa pamoja kwenye malezi ya mtoto na kuweza kurejea au kuendelea na masomo yake ya kila siku. Lakini vile vile kwa nafasi yangu nipende kuiasa jamii ya Wanaitagano, hizi shughuli za starehe ambazo zinaendelea kwenye jamii yao na zinaathiri mahudhurio ya wanafunzi zikome na zisitishwe, zisifanyike, na kama zinafanyika basi zifanyike kwa muda ambao ni rafiki na ziwahusishe watu ambao ni kweli wanatakiwa kwenye ile shughuli na hazitawaathiri kwenye mambo yao mengineyo. Mtoto wa miaka 10, chini ya miaka 18 ambaye ni mwanafunzi, kumshirikisha kwenye shughuli za mpaka usiku wa manane au wakati mwingine mpaka mkesha wa asubuhi si rafiki kwa mazingira yeye kuendelea na shule au kusoma shule. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa kata ya Itagano, shughuli za namna kama hiyo zisiwe zinafanyika, na pindi wanapowaona wanafunzi wanashiriki kwenye hizo shughuli au vijana wao, basi wawazuie wasiweze kushiriki ili waweze kufanya masomo yao darasani. Lakini jambo la pili, nitoe rai pia kwa vijana au wanafunzi wote wa kata ya Itagano na wanafunzi wote kiujumla wa tarafa ya Sisimba. Swala la kusoma ni swala muhimu na ni swala ambalo ni faida yao wenyewe. Basi ni nyakati ambazo wao wanatakiwa kutumia muda wao vizuri kuweza kusoma na kuhudhuria madarasani kwa ajili ya mafanikio ya maisha yao. Naweza nikasema kwamba wazazi wenyewe pia tuombe ushirikiano wao wa kusaidia kuwalea watoto. Pindi wanapoitwa kwenye vikao shuleni, basi wahudhurie kwa ajili ya kujadili na kuona maendeleo ya watoto wao. Lakini wasiishie pia kuhudhuria kwenye vikao, vile vile wanapokuwa nyumbani waweze kufuatilia maendeleo ya watoto. So mtoto anarudi nyumbani alafu mwisho wa siku mzazi amfuatilii chochote, inaweza ikawa ni changamoto kwenye afya ya mtoto kuendelea na shule. Hatua ambazo mimi natarajia kuzichukua au kama serikali inatarajia kuchukua ni hatua za kisheria tu. Kwa sababu ukiangalia kama mwanafunzi hatendi darasani, wewe mwanafunzi yuko mtaani, ina maana ni mzurulaji. Kwa mimi nitoe tu rai, yani isifike hatua tukaanza kuchukuliana hatua kwamba kuna vijana ni wazururaji mtaani wakati wanatakiwa kuwepo madarasani. Inaweza ikawa si rafiki sana. Nitumie fursa hii pia kuwaambia kwa sababu ya hiyo program wanafunzi wote ambao ni watoro basi waweze kurejea mashuleni haraka iwezekanavyo. Nimewapa shule utaratibu ndani ya muda kadhaa, wakishamaliza huo utaratibu wao wa kuhamasisha kurudi shuleni, basi baada ya hapo hatua zingine kama nilivyozisema zitachukuliwa popote pale walipo. Lakini kuna baadhi ya